Yako yatimizwe siku hii. Gusa watu wako Bwana. Hallelujah, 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 hallelujah. Kila mmoja amefunga macho yako, tafakari ukuu wa Mungu katika maisha yako. Lord, we bless your name. Yes. Have your way, Lord, have your way. Have your way, Lord, have your way. Have your way, Lord, have your Sisi tunakutegemea wewe, hatuna mwingine, ni wewe peke yako. Wakati tuko navyo na wakati hatuna, wakati wa magonjwa na wakati wa afya, wakati wa wote ni wewe peke yako. Ni wewe peke yako Bwana, ni wewe peke yako, ni wewe tunayekuita usiku na mchana, ni wewe tunayekuita Bwana. Shuka nena pamoja nasi, shuka nena pamoja nasi, shuka nena pamoja nasi, shuka gusa huyo mzee, shuka nena na huyo mama, shuka nena na huyo mtoto, shuka Jehova. Asante, tunakutukuza, tunakuinua, ni kwa jina la Baba na la Mwana na la Roho Mtakatifu. Pigia Yesu makofi. Praise Bwana wabariki sana. Sunday School, karibuni katika jina la Yesu Kristo, karibuni sana. Karibuni sana Sunday School. Yes, piga magoti. Amen. Nafasi ziko. Amen. Thank you. God bless you so much. Amen. Tuinulie watoto wa mikono yetu. Baba wetu, katika jina la Yesu Kristo, tunakabidhi watoto hawa mikononi mwako. Tunawafunika kwa damu yako. Kukua kwa watoto hao Bwana, wacha kukutukuze wewe. Tunaombea maisha yao, tunaombea jamii yao, tunaombea wanaowashughulikia. Mungu wape afya na wape hekima. Watoto hao watakuwa wakilitukuza jina lako siku zote. Hakuna hata mmoja wao atakayepotea, maana utatembea pamoja na wao. Baba, ni asante. Wanapoenda kufundisha, wasikie mafundisho haya na yawasaidie katika maisha yao. Ni kwa jina la Baba na la Mwana na la Roho Mtakatifu. Amen. Amen. Mwendeni na mtu asivunje kiti. Mtu asivunje kiti, sawa. Mtu akivunja kiti utatuambia. Fungua nami kitabu cha Samueli wa kwanza. Samueli wa kwanza mlango wa 30 mstari wake wa 3. Samueli wa kwanza mlango wa 30. Samueli wa kwanza mlango wa 30 mstari wake, kuanzia mstari wake wa 3. Nataka tusome mpaka mstari wa 9. Amen. Amen. Mtoto akilia mpe titi anyonye. Mpe, usimnyime, mpe anyonye. Amen. Samueli wa kwanza kuanzia mstari wake wa 3 hadi wa 9. Nataka tusome. 1, 2, 3, start. And had taken captive the women and everyone else in it, both young and old.
Basi
They killed none of them, but carried them off.
na wamechukua wanawake wote, kuwachukua ndipo Daudi na watu waliokuwa pamoja naye na kulia hata walipokuwa hawana nguvu za kulia.
Bwana Yesu asifiwe. Samueli wa kwanza mlango wa 30 kuanzia mstari wake wa 3. Nimesoma mstari wa pili. Aha. Ah, macho haioni bwana. Aya. 3 start. When David and his men reached Ziklag, they found it destroyed by fire, and their wives and sons and daughters taken captive. So David and his men wept.
And wept aloud until they had no strength left to weep. David's two wives had been captured, Ahinoam of Jezreel and Abigail, the widow of Nabal of Carmel. David was greatly distressed because the men were talking and stoning him. Each one is led by the Spirit of the Lord.
Sana, kwa sababu watu walikuwa wanasema kwamba iwe kwa mawe, maana nafsi haiwezi au watu wote walisononeka kila mtu kwa ajili ya wanawe na wake.
Tafadhali niletee hapa
Lakini Daudi alijitia nguvu katika Bwana Mungu wake. Kisha Daudi akamwambia Abiathari kuhani, mwana wa Ahimeleki, tafadhali niletee hapa hii vela.
Daudi akamwambia kuhani, je, kuna na wakati naye Bwana kuwa nao mkosi na upanga.
Naye Abiathari akamletea vela.
Amen. Tuwapigie makofi wale wamesimama. Tuwapigie makofi wale wamesimama. Alafu tuulize wale wameketi, nani aliwaambia waketi? Lakini Jumapili ijayo hawataketi, maana watajua kusoma Biblia ni kitu cha thamani sana. Tuketi katika jina la Yesu Kristo. Tulianza Jumapili iliyopita mafundisho juu ya maombi, na tukasema maombi ni kitu cha dhamana sana katika maisha ya Mkristo. Kinachomfanya tu Mkristo aweze kugrow, akue, ni maombi. Na mara nyingi watu huwa wanaingia maombi lakini wanachanganyikiwa, wanabaki wanakuwa basari. Kwa nini wanabadilika wanakuwa basari? Kwa sababu wanaomba bila kuongozwa na neno la Mungu. Lakini ukiingia katika maombi, omba na pia uongozwe na neno la Mungu. Omba na usome neno la Mungu. Lakini kama utaomba tu bila kuongozwa na neno la Mungu, wewe utakuwa msali, unachanganyikiwa. Bwana Yesu asifiwe. So Jumapili iliyopita tuliangalia kwamba tulisoma katika kitabu cha Yohana mlango wa 2 mstari wa 13, tukaona Yesu aliingia katika hekalu na akapata watu wanafanya biashara na akawakanya yeye mwenyewe, akawaambia, mmebadilisha nyumba ya baba yangu kuwa ya wanyang'anyi na wezi, lakini imeandikwa kwamba nyumba ya baba yangu itakuwa nyumba ya maombi. Sasa wewe ukija hapa unajua umekuja katika nyumba ya maombi. Bwana Yesu asifiwe. Ambie jirani yako kwamba, mwambie hapa ni nyumba ya maombi. Bwana Yesu asifiwe. Na tuliona kwamba Yesu alikasirika, akawatoa, akawafukuza hao watu, akabadilisha meza, wale walikuwa wanafanya biashara kubadilisha pesa, na akawafukuza. Na hata leo sisi kama watumishi wake hatutakubali nyumba ya Mungu ibadilishwe iwe vitu vingine. Bwana Yesu asifiwe. Kama tutabaki maskini, wacha tubaki maskini, lakini hatutaleta ukora ya kutumia nyumba ya Mungu hii kujitajirisha. Tunajua Mungu anatajirisha, tunajua Mungu anabariki. Bwana Yesu asifiwe. Maana kuna watu ambao Mungu aliwabariki katika Biblia ukisoma. Si lazima tuende tununue majini tukuje tuitumie hapa tuwa convince muuze mashamba yenu na mtuletee sisi pesa. Itanifaidi nini wapendwa? Niendeshe V8, nijenge magorofa, niwe na mamilioni na nikose ufalme wa mbinguni. Haitanifaidi chochote. Bwana Yesu asifiwe. Na ndio sababu lazima tuwe keen sana. Tuambie watu ni nyumba ya Mungu ni ya nini? Si ya fitina. Bwana Yesu asifiwe. Si ya kuwekeana sumu ya macheo. Nyumba ya Mungu ni ya nini? Nyumba ya Mungu ni ya maombi. Bwana Yesu asifiwe. Angalia jirani yako, mwambie hapa ni kwa maombi. Na mimi naona tuko tunaenda kuingia kwa maombi sasa, ili Mungu azungumze pamoja na sisi. Na tuliona kwamba tukiomba we grow. Angalia, tukiomba tunakuwa. Si kila mtu angependa kukua. Ingawaje watu hawataki kukua kuwa wazee. Ukimwambia habari yako mzee, anakuambia mimi ni baba yako. Wacha nikwambie, hata kama wewe si baba yangu, wewe ni mzee. Yes, miaka inakataa. Bwana Yesu asifiwe. Lakini hii kugrow ya maombi si ya kukua mzee. Ni ya kukomaa. Kukua machua.
Mama, kukua ingine ni kukua kwa miaka. Unaelekea kama pastor mmoja vile anatuambia ako 6 and something. Na mimi hivi karibuni pia naingia 60 pia. Bwana Yesu asifiwe. Lakini maombi si ya kugrow kwa miaka, ni ya kugrow kiroho. To grow spiritually. Bwana Yesu asifiwe. Unajua wapendwa, kuna watu ambao wamekaa kanisani lakini hata akishuhudia mpaka unashangaa unasema, huyu ni mtoto, hata huyu mtoto mwenye ametoa poem hapa anamshinda. Bwana Yesu asifiwe. Hata unapata anasema ati Bwana Yesu asifiwe, kitabu ya kina Barnaba inasema. Mpaka unashangaa kina Barnaba iko wapi hiyo ya kina Barnaba? Na amekuwa kanisani. Na huyo mtu kumfuata sana haombi na hasomi neno la Mungu. So we need to grow. Bwana Yesu asifiwe. Salimia mwenzako mwambie we need to grow. Nahitaji kukua si namna hiyo. Na ndio kwa sababu ya maombi Yesu Kristo wakati walienda Yerusalemu na wazazi wake kwenda kutoa dhabihu, walikuwa wanaenda mara moja kwa mwaka. Biblia inasema wakati walikuwa wanarudi wakamsahau. Wakamsahau huko, na walipofika njiani wakaulizana, wapi mtoto? Yusufu anamuuliza Maria, wapi mtoto? Maria anasema amefikia wewe ndio huko naye. Wakasema sasa tufanye turudi, twende tumtafute. Waliporudi, Biblia inasema walimpata hekaluni. Bwana Yesu asifiwe. Wakamwambia, wewe umetufanya nini? Umetusumbua mimi na baba yako. Maria akakasirika, mimi na baba yako umetutesa sana. Tumekutafuta kila mara. Akamwambia, mama, hamkujua inanipasa. Bwana Yesu asifiwe. Na Biblia inasema hata wakiongea na yeye namna hiyo, walimpata ana reason na wazee, anatoa maneno ya hekima. Nani hangependa kugrow? Tunataka tukue wapendwa, sio kukua watoto miaka yote. Hata Paulo anasema ninyi hapa, Paulo anasema nyinyi bado hamjatosha kula mfupa, bado mnakunywa tu maziwa. Kanisa la Serende Christian Outreach, sisi tumetoka kwa maziwa, lazima tukule nyama, lazima tupambane na mfupa, lazima tuende mbele. We must grow. Hallelujah. Inua mikono yako mwambie Bwana nisaidie nikue. Bwana Yesu asifiwe.